Ua nililoshikilia hapa linapendeza, linanawiri na linaonekana liko vizuri sana. Kwa nini ua hili linaonekana liko vizuri? Ni kwa sababu lilikuwa linatunzwa, linamwagiliziwa, linastawi vizuri. Ndiyo maana linaonekana limechanua vizuri na linanawiri. Na mahusiano yako ni hivyo hivyo. Kama mahusiano yako hautayatunza, hautayamwagilizia, wala hautofanya jitihada zozote za kuyastawisha, yatanyauka kama au sawasawa na ua hili kama halitafanyiwa kazi vizuri, halitamwagiliziwa, halitastawishwa kwa namna yoyote vile. Kwa hiyo, ninachotaka kukuambia ni kwamba ili mahusiano yako yanawiri, yastawi na yaonekane mazuri, yapendeze na yakufurahishe na kukufanya kuwa bora zaidi, ni lazima uyamwagilizie, uyatunze, uyastawishe na kuyaimarisha kama linavyonawiri ua hili hapa. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza ukafanya tofauti na kuyafanya mahusiano yako yastawi kwa kufanya kazi ndani ya mahusiano, kwa kuwekeza sana ndani ya mahusiano. Hakuna kitu ambacho kitaweza kufanikiwa bila kufanyiwa kazi kwa jitihada, kwa nguvu, kwa maarifa na hekima nyingi. Mara nyingi tunavuna pale ambapo tunapanda, pale tunapowekeza ndipo tunapovuna. Unaweza ukawa umewekeza sana kwenye kazi yako, mahusiano yako yakafeli. Unaweza ukawa umewekeza sana sehemu nyingine, mahusiano yako yakafeli kwa sababu haujawekeza pia kwenye mahusiano yako. Unajitahidi kutunza na kustawisha kazi zako na mambo mengine, lakini haustawishi wala kutunza mahusiano yako, yatafeli. Kipi bora? Bora uwe na kazi nzuri na mambo mengine yote yanaenda vizuri na mahusiano yako yanafeli, au uwe na kazi nzuri na mambo mengine yanaenda vizuri na mahusiano yako yako vizuri. Kipi bora? Chagua kwa hekima, kwa sababu ninachokiona ni bora zaidi ni mahusiano yako kustawi na kunawiri kama maua kama utawekeza, na kazi zako ziwe zinaenda vizuri na zinanawiri na kila kitu kitaenda vizuri sana. Naitwa Mwalimu Emmanuel Sai, ni mwalimu wa mahusiano.